Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumanne Disemba 14, 2021. Mimi ni Saidi Msumi. Kocha George Lwandamina Chicken ametangaza kujiuzuru kufundisha klabu ya Azam FC kutokana na mwenendo usioridhisha, na sasa timu hiyo itasimamiwa na mkurugenzi wa ufundi Msomalia Abdulhamid Molin kwa muda. Lwandamina ameiongoza Azam kwenye michezo 38 ikiwemo michezo 30 ya ligi, michezo minne ya kombe ya shirikisho la Azam Sports na michezo minne ya kombe ya shirikisho barani Afrika tangu alipolithi mikoba ya kocha Mromania Aristica Cioaba Disemba 2020. Ameiacha Azam kwenye nafasi ya saba kwenye ligi akiwa amecheza michezo 8 akishinda kwenye michezo mitatu, sare akitoka mara mbili na vichapo kwenye michezo mitatu na kuwa na alama 11 huku akizidiwa alama 9 na vinara Young Africans wenye alama 20. Michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kurejea tena leo kwa bingwa mtetezi Simba kuanza kutetea taji lake dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Simba alitwaa kombe hilo baada ya kumfunga Yanga goli 1-0 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Huku mchezo mwingine leo Dodoma Jiji atawakaribisha klabu ya Pan African majira ya saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Ratiba ya hatua ya 16 bora ya michuano ya UEFA imepangwa hapo jana kwa mabingwa watetezi Chelsea the Blues kuanzia nyumbani Stamford Bridge dhidi ya Lille ya Ufaransa. Ile hali michezo mingine ya Atletico Madrid wamepangwa kucheza na Manchester United, huku Lionel Messi akirejea Hispania kwa mara ya kwanza kwa kabili Real Madrid toka aondoke FC Barcelona. Michezo mingine, Salzburg watakumbana na Bayern Munich the Bavarians, Inter Milan Nerazzurri wao watapambana majogoo wa Merseyside Liverpool, Sporting Lisbon ya Ureno watapambana na Manchester City, wakati Villarreal wakipambana Juventus Bianconeri, huku mchezo mwingine Benfica wakipambana na Ajax ya Uholanzi. Hatua ya 16 bora inatarajiwa kuchezwa Februari 15, 16, 22 na 23, huku sheria ya goli la ugenini likiondolewa na mchezo wa fainali utarajiwa kufanyika katika mji wa St Petersburg nchini Urusi mnamo Mei 28. Kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza: baada ya Samuel Eto'o Fils kushinda urais wa chama cha soka nchini Cameroon Fecafoot, je, ni nahodha gani wa Taifa Stars ambaye amewahi kuwa rais wa TFF? Jibu ni kwamba ni Ledgar Chilatenga aliyeongoza TFF kuanzia mwaka 2004 mpaka 2013. Sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali la leo linauliza, baada ya George Lwandamina Chicken kufukuzwa kazi ndani ya Azam, je, anakuwa kocha wangapi kufukuzwa kazi msimu huu ndani ya vilabu vya ligi kuu Tanzania bara? Majibu ya swali hili utayapata kwenye dondoo siku ya kesho. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Mchezo baina ya Manchester United the Red Devils dhidi ya Brentford the Bees uliopaswa kuchezwa leo umehairishwa kutokana na kuibuka kwa maambukizi ya uviko 19 katika viunga vya Old Trafford. Ndani ya wiki moja kwenye EPL, visa 42 vya maambukizi ya uviko 19 vimeripotiwa kwa wachezaji na maafisa wa timu, ikiwa ni idadi kubwa ya visa tangu kuanza kupimwa mwezi Mei mwaka 2020, huku sasa vilabu vya Brighton, Tottenham Hotspur, Leicester City, Aston Villa na Norwich vikithibitisha kuwa na maambukizi kwa baadhi ya wachezaji na maafisa wa timu zao. Waandaaji wa michezo ya Olimpiki 2024 yatakayofanyika katika jiji la Paris nchini Ufaransa wametangaza sherehe za ufunguzi wa michezo hiyo zitafanyika pembezoni mwa mto Seine, huku idadi ya watazamaji 600,000 wakadiriwa kuhudhuria uzinduzi huo. Kwa mujibu wa mkuu wa kamati ya maandalizi Tony Estanguet, amesema boti zaidi ya 160 zitabeba wachezaji na maafisa kutoka nchi 200 kutoka eneo la Pont d'Austerlitz mpaka Porte de Rena Bridge, sawa na kilomita 4, huku ikiwa ni tofauti na sherehe zingine ambazo hufanyika ndani ya viwanja. Sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya michezo ya NBA.
Ligi ya kikapu nchini Marekani NBA iliendelea tena alfajiri ya kuamkia leo kwa games kadhaa kadhaa. Game ambayo ilikuwa inafuatiliwa na wengi ni Indiana Pacers ambao wamepoteza kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Golden State Warriors kwa alama 102, wao wakiwa na alama 100. Lakini show nzima iliibwa na Stephen Curry ambaye wote tunajua anafukuzia rekodi ya gwiji wa zamani wa NBA, Ray Allen. Alitazamana alicheza Milwaukee Bucks. Yeye anashikia rekodi ya muda wote kwenye historia ya NBA kwa 3 pointers made, kuscore alama tatu Na hii unarusha mpira ukiingia kwenye rim nje ya D pale. Yeye ndio anaongoza na 2973. Stephen Curry leo amepiga 3 pointers 5, kwa hiyo amebakisha 2 kufikia rekodi sawa. Na game Ijumaa dhidi ya New York Knicks, kwa sababu ana uwezo wa kucheza na timu zinazocheza zone marking, basi ana fursa ya kuvunja hiyo record siku ya Ijumaa, ambapo tunaamini uwezo wake utamfanikisha kufanya hivyo.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.